Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Bongo Vibes Online TV. Sauti ni ya Michael Damas, most dangerous attacking midfielder, mtaalamu wa kutoa pasi za assist, fundi au unaweza kuniita Damaso. Sasa leo kwenye Sports Update nataka nikujuze kwamba aliyekuwa baba mzazi wa msemaji, aliyekuwa baba mzazi kumrazi wa aliyekuwa msemaji wa klabu Simba Haji Manara, Mzee Sunday Manara ameweza kusema anafurahishwa na kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba, huku aliyekuwa winga wa timu ya Kagera Sugar Yusuf Mhilu tayari ni red and white, yani amesaini kwenye mabingwa wa nchi, yani Simba Sports Club. Taarifa nyingine ni aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Mwanza Jumbe Magati ametoa maoni yake kinachosababisha kushuka kwa soka la Mwanza. Nikianza na taarifa ya baba mzazi wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Mzee Sunday Manara amesema anafurahishwa na migogoro ndani ya timu ya Simba. Tuweze kumsikiliza na anamkaribisha mwanae Haji Manara katika timu ya Yanga.
Mimi hainihusu, mimi Yanga. Huo mgogoro na ndo nazungumzia mimi wa Simba, akitokea Haji kaondoka na furahi, akitokea mwingine naye kaondoka na furahi. Kwa sababu haya ndio waliotufanyia sisi Yanga. Kwa hiyo lazima mimi nione kama hili ni faraja kwetu sisi, wala tumtaki. Kwa sababu alisema kabisa kama yeye Yanga haipendi. Ewa, sisi nataka baki huko huko Simba kwake, maana yake ndio timu aloamua kuipenda. Na najua inamuumiza sana kuondoka Simba, kwa sababu ni kitu ambacho kipenda maisha yake yote, lakini haya ni maamuzi yake kama mtu mwenye miaka 40. Anachokifanya yeye, mimi nakiamini ni mtu mzima, ana maamuzi yake. Tutaki aje Yanga, wala hatuna shida naye. Sisi ni Yanga, tunataka watu wanaoipenda Yanga, wanaoipenda Yanga toka dhati. Yule alikuwa haipendi Yanga. Mimi nafurahia kwamba kunapokuwa na mgogoro na sisi huku kwetu tutakuwa na amani. Kwa hiyo hata Haji halipendi mgogoro toke kule kwao, kwa sababu inamuumiza sana, yeye ni Simba sana. Lakini mimi kwangu mimi napiga makofi sana, nataka uzidi mgogoro utoke na hapo uende kwa wengine vile vile. Kwanza ieleweke kama mimi ni mwanachama wa Yanga kindakindaki, na Haji siku zote amekuwa anajua kama mimi ni mtu wa Yanga na ni baba yake Haji mzazi. Lakini Haji ni mtu mzima sasa hivi ana miaka 42. Kwa mila zetu sisi na desturi zetu, namwachia uhuru wa yeye kufanya mambo ambayo mimi nimemfundisha afanye kama aja.
Naam, huyo ni mzee wa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, Mzee Sunday Manara akisema anafurahishwa na kile kinachoendelea kwa watoto Kariakoo Simba Sports Club, mabingwa wa nchi. Taarifa nyingine kwamba winga wa Kagera Sugar Yusuf Mhilu tayari ameweza kusaini mkataba na klabu ya Simba kwa ajili ya kuanza kuitumikia timu ya Simba msimu ujao. Kumbuka Yusuf Mhilu kwa msimu uliopita alipiga mabao 9 pamoja na assist 1. Sasa tumsikilize aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha soka cha jiji la Mwanza au cha mkoa wa Mwanza Jumbe Magati akitoa maoni yake kinachosababisha kushuka au kuyumba kwa soka la mkoa wa Mwanza.
Ambacho naweza kusema kama mdau wa mkoa wa Mwanza ambaye nilikuwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa, tatizo kubwa ambalo ni viongozi waliopo kutoshirikisha kundi kubwa la watu wanaojua shughuli za michezo katika kuhakikisha kwamba hata pale tunapobahatisha kupata timu nzuri ya kuingia Premier League, basi inakuwa maintained kwamba timu zile zinabaki katika daraja. Nasema hivyo kwa sababu tumekuwa na tatizo la vilabu kubaki kuwa kama ya one man show. Yaani vilabu wanapochagua viongozi, viongozi wanapokuwa madarakani wanashiriki ligi, wanakumbatia na kufanya ile klabu inakuwa ni mali yao, kundi la watu mmoja au wawili. Matokeo yake
Naam, huyo ni aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha soka cha Mwanza. Asante sana kwa wewe uliyetazama Bongo Vibes Online TV. Gusa alama nyekundu iliyo chini ya video yako ajili ya kusubscribe for more update. Jina langu ni Michael Damas, unaweza kuniita Damas, unaweza kuniita the most dangerous attacking midfielder, mtaalamu wa kutoa pasi za assist, au unaweza kuniita jina lolote upendalo. Wengine wananiita Damas Vuguvugu, yani sieleweki, ni wa baridi wa moto, sieleweki, nipo katikati. Unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook kama Michael Damas. Bye bye.